Nambari hii sio nambari ya shetani, 666. Wala mtu akija akinieleza anieleze, kiachana na maandiko, nifafanulie, uniambie kwa nini. Usiniambie waliandika, niambie kwa nini useme hii ni nambari ya shetani, na sisi shetani hatumjui. Hichi nimekuambia ni kiapo. Baada ya binadamu kipindi hicho miaka na karne binadamu kuishi kama wanyama, na zilikuwepo baadhi ya imani zilikuwa zinatumia binadamu wenzao kuwatoa sadaka. Zilipo hizo imani, zilikuwepo na pengine zipo, lakini sasa kwenye masonia tunatumia alama ya mnyama kama ambavyo Ibrahimu aliyepewa mnyama ili aondoe ile sadaka ya mtoto wake. Tunaamini tunapofanya hizi Black Mass tunatumia wanyama kwa ajili ya kuinua energy zetu, kujikinga na mabaya. Ni elimu ya kale ya miaka mingi yenye nguvu iliyofichwa na iliyoondolewa, kwa sababu mpango wa watu wachache ni kuja kuleta mambo kadhaa waeneze ili wabakie kwenye nafasi zao na kukichukua kiti chetu cha enzi, a throne chair, ili watugombanishe na nguvu zetu. Na ndio maana unakuta sasa hivi tunaishi kwenye dunia ambayo hatuna nguvu, hatujui sisi ni nani. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao hatujitambui. Wewe unaishi ili mradi uishi. Kila ukikaa ukiuliza wenzako wanafanikiwa kwa namna gani, wanakwenda kwa namna gani, kwa nini wewe hufanikiwi? Kwa sababu energy yako ni ndogo, frequency zako ziko chini, kwa sababu hujajitambua na hujui namna kujitambua. Kwa hiyo hii 666 ni namba kwanza ya mtu mweusi. Ni uumbwaji wa mtu mweusi. Alipoumbwa aliumbwa na nguvu zake za asili. Ukisoma kwenye kile kitabu ambacho nimekuonyesha pale cha wale mababu wa Kemet, itakueleza. Sita inawakilisha neutron, sita inawakilisha electron na Python. Sita, sita, sita is not a number of the beast. Waliamua kuitengenezea mtego kwamba this is the number of the beast ili wakutenganishe na nguvu zako, hata watakapokutawala wakutawale ukiwa huna nguvu. Ndio maana wao uchawi wao wanaendelea kuwa na uchawi mkubwa ambao sisi huku Afrika tukionyesha hivi tunaonekana ni watu tuliolaanika, lakini wao wanatengeneza ndege zinazoruka pasipo kujua wamezitengeneza kwa namna gani. Sayansi bado inabakia kuwa ni uchawi. Kwa hiyo sita ni neutron, sita electron, sita Python. Sasa kwenye hizi 666 ni uumbwaji wa mtu mweusi. Hata pale jua litakapozama, yule mfalme atakapozama siku moja, manake muda huo upo, jua litakapoondoka mtu mweusi ataendelea kuishi, kwa sababu zitaondoka compound tano ambayo itaondoka sita sita, zitaondoka compound tano, itabakia 661. 661. Hizo tano zitaondoka kuendelea na mtu mweusi ataendelea kusurvive. Kwa hiyo na hii pia inatengeneza energy kubwa kwenye maisha ya kila siku. Ndio maana ukiamka asubuhi saa 1 inasema saa 7, saa 7 ni saa 1, tunaitafuta ile neutron sita. Saa 2 ni saa 8 na saa 8 ni saa 2, tunaitafuta. Ukichukua 8 ukitoa 2 inabakia kuwa sita. Saa 3 ni saa 9 na saa 9 ni saa 3. Ukichukua 9 ukitoa 3 inabaki ngapi bwana nani?
Inabaki sita.
Itabaki sita. Maana yake kuna electron na neutron ziko pale, lakini ile ya mwisho ya Physons itaondoka baada ya jua kuzama. Kwa hiyo hawa dragons, kizazi cha wazungu wanaogopa sana siku hiyo, itakuwa ni siku ya ajabu sana, lakini mtu mweusi ataendelea kusurvive. Haina mahusiano yoyote kwamba namba ya mnyama, namba ya shetani atakapokuja. Kama kuna mtu yoyote anafikiri kunawezekana kukawa na uashirio huo, usiniambie waliandika, nieleze kwa maana. Asante sana, umeelewa sasa kwa maana eh?
Nahisi tumeelewana vizuri. Mwenye masikio amesikia na mwenye macho kaona. Endelea kutufuatilia zaidi kwa information zaidi kwa Kuwasanua and Grand Master Sure.